Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mpenja, Simba tutakuja au tuanzie kwa Gharib.
Anza na huyu bwana, huyu ndo mtaalamu.
Bwana Gharib, tuanzie na Young Africans wanaelekea kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Ni mchezo muhimu kwa upande wao. Mchezo huo kwa wewe unaona ni mchezo wa aina gani?
Mechi nzuri sana hiyo, mechi nzuri kwa sababu ya demand za timu zote mbili. Uhitaji wa Young Africans ni ushindi, haijalishi wa aina gani. Uhitaji wa MC Alger ni angalau alama moja au alama tatu, umeelewa?
Msalia.
Au angalau alama tatu au alama moja. Kwa hiyo anakuja huyu mmoja ana majibu, ana vitu viwili ambavyo anavihitaji, ushindi au sare. Kuna mmoja anahitaji ushindi tu. Kwa hiyo kila mmoja ana advantage yake. Advantage ya MC Alger, yeye sare inamfaa. Advantage ya Young Africans yuko nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo itakuwa kila mmoja advantage yake ataitumiaje. MC Alger anaweza kukaza ugenini akapata alama moja. Je, Young Africans anaweza akatumia faida ya home advantage kupata alama tatu au vipi? Itakuja kuamuliwa kwenye dakika 90. Lakini ni timu mbili bora, watu wawili bora. MC Alger tangu ametimua kocha, wana kocha mpya sasa hivi wako kwenye form nzuri sana. Mechi hii ni kibarua kigumu sana kwa kocha wa MC Alger. Anaingia vipi katika hii mechi? Niliwaona mechi yao dhidi ya Hilal na dhidi ya Mazembe, wamecheza vizuri. Sasa sijui kwenye mechi dhidi ya Young Africans kwa sababu inakuja katika atmosphere tofauti. Mechi ya Mazembe wamecheza usiku, mechi ya Hilal wamecheza usiku. Alafu almost wamechezea kwenye kanda zile zile. So, moja Algeria, moja imechezwa Mauritania. Mauritania na Algeria ni yani I mean ni majirani. Yes. Tukija sasa kwenye mazingira ya huku, wanakuja Sub-Saharan. Afu wanacheza saa 10. Unaona, si hapa tulipo wenyewe wala tujielewe. Yaani sisi tuko kivulini hapa lakini bado tuna sweat. Si ndio? Wanacheza saa 10 hapa, maana yake haya mazingira yanawasumbua sana hizi timu za Afrika ya Kaskazini. Sio tu MC Alger. Hata hizo timu kutoka Ahli. Unaona Ahli? Ahli ni magwiji kweli kweli, lakini wakija huku wanapata tabu.
Wakija hapa
Sio tu hapa kwa maana ya Tanzania, washaenda kucheza na Bantu FC ya Lesotho. Lesotho wako chini sana kwenye mpira. Wakapigwa chuma moja kule. Umeelewa? Mechi ambayo hamna ambaye alitegemea. Wamewahi kwenda kucheza na Amajimba Bifar ya Ethiopia. Wakapigwa chuma moja kule. Wamewahi kucheza na Vita Club, wakapigwa chuma moja Kinshasa. Maana yake nini? Ahli licha ya umwamba wake wote, haya mazingira wana struggle sana. Sasa siku hiyo mashabiki wa Young Africans waombee pia jua liwe kali zaidi kwa ajili ya kuwatesa wale pale. Ahmed Ali waga anatumia neno pumzi ya moto.
Pumzi ya moto.
Sasa pumzi ya moto anamaanisha lile pale kwa Mkapa pale kwenye ile pitch saa 10 jua linapiga, wale jamaa wanapata tabu.
Na pumzi ya moto.
Ukiachana na hizo mambo, tukija kwenye qualities, Young Africans wako better ukilinganisha na MC Alger kwa maana ya ubora. Yaani kwenye viwango vya ubora Young Africans wako ahead. Kwenye ukusanyaji points Young Africans wako ahead. Katika quality Young Africans wako ahead ukilinganisha na MC Alger. Kwa hiyo Young Africans wana advantage kubwa ya ushindi dhidi ya MC Alger, ila mpira unadunda, lolote linaweza likatokea.
Tuhamie kwako Mpenja, Young Africans.
Na sasa sasa Mzinga akizungumza mimi nitazungumza nini bwana?
Basi tuhamie Simba Sports kwa upande wako Simba, mechi ina umuhimu kiasi gani?
Kijana amechambua vizuri sana. Simba umuhimu wake mkubwa ni kutafuta kuongoza group kwa sababu malengo wameshatimiza.
Wanakosa mashabiki.
Malengo ya kwanza ambayo ni kuvuka hatua moja kwenda nyingine. Simba amekwenda robo finali. Kwangu mimi Simba kwenda robo finali it's not a big story, unajua. Wala sio kitu cha kujivunia kwa wana Simba kwamba tuko robo, ndio maisha wamekuwa nayo. Siku akivuka hapo ndio siku wanatakiwa ujivunie. However, Simba ameshacheza nusu finali ya klabu bingwa Afrika 74. Simba amecheza finali ya kombe la CAF mwaka 93, sio kijana kama ulikuwepo. Bwana, wakati Bolizozo anafunga magoli mawili pale uwanja ule.
Sasa bado mbali sana. Sio huyu tu, hapa pote hapa.
Umeona? Ehe. Kwa hiyo Simba ni magiant katika soka la Afrika.
Stella Jame.
Simba amemvua ubingwa Zamalek 2003.
Yes.
Umeelewa? Of course, kwa hiyo wana maisha fulani hivi inapokuja mashindano ya kimataifa. Lakini miaka ya karibuni kuvuka hatua ya robo finali umekuwa mchakato mgumu kwao kwenye Champions League na Confederation Cup. Walitolewa na Orlando Pirates mara ya mwisho kwenye robo finali ya kombe la shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo robo finali kwenda kwao is not a big issue.
Yeah, sure.
So Simba wameenda kama ilivyokuwa kawaida. Kuvuka hapo ndo kitu kigumu zaidi kwao. Kwa hiyo wanahitaji kuwa wa kwanza. Ukiwa wa kwanza kwenye group una asilimia kubwa ya kukutana na timu ambayo inaweza kuwa mchekea kidogo kwenye robo finali. Kwa maana ya kwamba timu ambayo ikiongoza kundi hili haiwezi kucheza na timu inaongoza kundi lingine. Kwa hiyo Simba atakuwa akiongoza hili kundi, atapewa mshindi wa pili kwenye Kwenye makundi mengine. Maana yake atakuwa ameepuka kucheza na Zamalek, ameepuka kucheza na RS Berkane, moja kati ya timu ngumu zaidi na ndo favorite kwenye kundi kwenye mashindano haya. Umeshanisoma eh? So itakuwa ni faida kwake. Kwa hiyo na akipata timu ambayo ni ya chini yoyote yule atakayepata katika hizo timu kiacha Zamalek na RS Berkane, Simba nusu finali na asilimia kubwa ya kwenda, kitu ambacho kitakuwa ni faida kubwa na ni historia nzuri kwake. So wanajua kwamba lazima waongoze group. Watacheza bila mashabiki, inaweza ikawaathiri, lakini Simba wameshacheza bila mashabiki hata ugenini, so ile hali haiwezi kuwa ni ngeni kwao. So naamini Simba wanajua kwamba kushinda kuna umuhimu. Sidhani kama wataingia kwamba tumeshafuzu bwana, kwa sababu kuna target nyingine wanaistaka. Hata kocha wao Fadlu Davids amesema kwamba wanataka kutable ile group A ya Confederation Cup. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani, na hata Constantine watahitaji sare pengine wao vinara pia kwenye kundi, kwa sababu pia nao wenyewe wanahitaji mazingira kama hayo hayo ambayo nimeyasema. So tutegemee mechi nzuri, mechi itakuwa na ushindani mzuri uwanjani, ingawa huko majukwani itakuwa imepungua kidogo ladha kwa sababu kutakuwa kuna mashabiki.
Yeah. Baraka Mpenja, umeongea vizuri sana
Ndio swali la mwisho ile
La
pamoja na Harry Mzinga.
ulisema.
Ya
mwisho,
Ah, okay.
swali la mwisho tunamalizia.
dakika tatu mlisema.
Kwa maana watazamaji wetu wanahitaji kusikia kitu kutoka kwenu. Kwa maana tumekuwa tukiwashuhudia kwenye vipaza vya Azam TV burudani kwa wote. Leo tunataka tuwasikie live. Sijui mtachagua timu gani, mtatangaza goli lipi?
Ah, yani tutangaze hapa.
Hiyo mechi si kesho.
Goli moja tutangaze. Tuwape mashabiki raza.
Kijana sikiliza, wacha kuzunguka mbuyu kijana.
Tuwape mashabiki raza. Tuwape mashabiki raza.
Mpira hawezi kutangazwa hapa.
Mtachagua timu.
Huo mpira haupo.
Nisikize mimi nisikize kuelekeza. Unaona sauti ilivyo? Hapa naweza nikatangaza hapa, nikaharibu sauti, unajua hilo?
Yeah.
Yaani hapa hapa. Kwa hiyo sauti kama kuharibika, ikaharibike niko booth.
Akatangaza. Anatakiwa kutunzwa.
Natangaza iharibike pale.
Kwa umeitunza,
Yes,
Lazima tu
umeitengeneza.
sauti lazima utunze.
ikiharibika hapa utakuja kunisaidia kutangaza.
Ah, yes.
Mimi nimo bwana.
Kwa hiyo sauti hatuwezi kuiharibu hapa.
Utatetemeka kwanza hapo.
Ushanifahamu? Mzee wa Union Berlin. Union Berlin wanatokea kaskazini mwa Ujerumani.
Yeah, sure.
Ndio linakopatikana jiji la Berlin. Hii timu iko chini ya mashabiki, tuseme wanachama.
Yeah.
Iko chini ya wanachama. Uwanja wao unaitwa watu wa msituni, An Alten de Forstrey. Yaani ni watu wa msituni. Hawa bwana miaka ya nyuma walipata changamoto ya uchumi, iliyumba sana uchumi.
Wajumba.
Kwa hiyo mashabiki wakawa wanafanya donation, wao wenyewe wanachanga hela, wanaenda kutoa damu, sio kuuza damu hospitali, wanafanya nini, wanafanya nini kwa ajili ya kuinusuru timu yao isishuke daraja kutoka daraja la kwanza kwenda daraja la pili, Union Berlin. Sasa hivi wapo ligi kuu wanahangaika hangaika. Imekupendeza jezi?
Bwana, asante sana.
Asante.
Kwa hiyo tukutane weekend.
Nani Simba nani Yanga Mpenja? Kwenye hizi mechi mbili eh?
Atakutangaza? Mzinga atatangaza mechi ya Yanga na MC Alger, mimi Simba Sports Club na CS Constantine.
Bwana kila la heri katika michezo yote.
Mbona unacheka? Mbona umefurahi?
Message nilituma, nimevutiwa kile kitu ambacho kimefanyika pale. Kwa hiyo of course watu wengi hawapendagi kuona vitu hivi, ili wanaamini ili mambo yaende sawa, ni sisi kuwa na conflict, kuanza kugombana gombana. Sasa mimi siwezi kugombana na huyu bwana, siwezi, kwa sababu huyu amechora njia, umeelewa?
Familia.
Kachora njia kaiweka hivi, kashafanya sana. Mimi nimekuja kati, yani mimi sijafikia nusu alivyofanya yeye, umeelewa, kwenye safari yetu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa sasa hivi nianze kumwekea ego huyu, sitonufaika. Mimi inabidi nimtumie ili niwe bora zaidi. Nikimwekea ego huyu, nikianza kumkataa huyu, sitonufaika sana sana, nitashuka. Umenielewa? Yani you can't beat an experience. Hauwezi kubeat. Sawa.
Wewe kijana, sikia nikwambie. Mimi wewe mbona kama hukutaka kuleta mic kwangu nizungumze kuhusu hili, eh?
Kwa maana
Sikia nikwambie. Vijana wote wa Azam wanaotangaza football sasa hivi.
namuona paka Steve Leonard champion.
Yes. Wote hawa vijana. Yaani wote wamenikuta mimi kwenye game.
Yeah.
Wote unawajua hii kizazi chote hiki.
Ayubu Hinjo,
Wote.
Sasa Injo si
Huwa naambiwa wote.
Mwakarobo, ya tuseme wote, generalize yani.
yeyote unayemjua, yeyote hawa vijana wote mimi wamenikuta natangaza mpira. Yaani baada ya mimi mtangazaji wa pili kuanza kutangaza mpira ni Pasco Kabombe ndo ananifuata mimi. Wengine wote wamekuja baadaye. Toka nimeanza kutangaza mpira 2005. Sorry, na 15.
15.
Sawa? Nimeanza kutangaza mpira. Wamezalishwa watangazaji wengi wakubwa, including Mzinga ambaye ameanza 2 years to 3 years nafikiri iliyopita.
Yeah, sure.
Umeelewa?
2021 December.
Yeah.
2021 ndo ameanza kutangaza mpira. Umeshanisoma eh?
Ndio.
Jina la Baraka Mpenja limepotea.
Lipo.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo mtu ambaye umechora ramani, muongoza njia.
Sio hivyo. Kila mtu ana riski yake. Mzinga hawezi kuwa Mpenja. Mpenja hawezi kuwa Mzinga.
Mzinga hawezi kuwa Ngoda, Ngoda hawezi kuwa Kabombe. So kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amempa.
Kamjalia.
Kwa hiyo hata mkiwa pamoja, kila mtu atatamba kwa namna yake. Umeelewa? Kwa hiyo kumwekea roho mbaya mtu kwa sababu anafanikiwa haiwezi kukusaidia wewe kufanikiwa.
Sure.
Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi kutangaza mpira, Mzinga kutangaza mpira, na wote tunatangaza, na kila mtu anatangaza na watu wanafurahi, kila mtu anafurahi.
Ndio.
Kwa hiyo liko kundi linalomfurahia Mzinga, wanaamini ndio mtangazaji mzuri kuliko mwingine yote. Lipo kundi ambao wanaamini Mpenja ndio mtangazaji mzuri, wengine wako watu wanaamini huyo Steve Champions kaanza juzi anatangaza. Kuna mtu anaamini Champion Mpenja agusi.
Yeah, sure.
Sure.
Hiyo ni mtazamo wa mtu. Kwa hiyo usitengeneze roho mbaya kwa sababu mtu mwingine anafanikiwa. Moja kati ya kitu ya watu wanaotanguliwa wanakosea muda mwingine, hawatamani kuona mabadiliko, hawatamani kuona watu wapya wakija. Umeelewa? Wakati mwingine wakija watu wapya wanakuja ni baraka kusaidia uliotangulia kufanikiwa.
Ndio.
Kwa mfano zamani ikiwa natangaza mechi za kimataifa nilikuwa napata tabu kweli kupata details za mechi. Na mic yenyewe imeanguka.
Ndio, tuendelee.
Okota kwanza, usiogope.
Umeona ongota, okota suta edit bwana, weka kwanza mic so edit.
Okota iweke. Wala edit huu.
Umeona bwana?
Tupo vizuri.
Mic imeanguka. Umeelewa bwana? Weka mic. Umeshaweka bwana?
Ishawaka? Au ndio ishaharibika?
Mimi comedian pia usisahau hilo.
Nakuona ukiwa na mwanao Rax.
Mimi mtu maridadi bwana.
Amechachuka.
Umeona bwana? Kwa hiyo point ya msingi ni kwamba huyu bwana nikitaka kutangaza, jamani, sumu anauza sasa hivi. Tuvumilie. Umeisikia hiyo sumu ya panya? Hiyo hatari hiyo. Umeona? Kwa huyu bwana ananisaidia mimi kunipa details eneo ambalo ana uimara mkubwa kuliko mimi, sijanufaika naye.
Umenufaika naye.
Alafu mimi mdogo wangu. Sasa mimi nagombana naye kwa nini? Au namchukia kwa sababu gani? Kwani huyu akiwa mtangazaji mzuri mimi ndo siwezi kutangaza?
Unaweza.
Sasa
Baraka, nina swali moja pamoja na Ghalibu Mzinga. Ilitokea skendo siku kadhaa nyuma katikati.
Skendo?
Maneno yalikuwa yanaendelea pia kuhusiana na Baraka Mpenja pia na Ghalibu Mzinga.
Bwana umenitisha, nikajua skendo labda nimetoka na Hamisa Mobeto.
Ulipotea kutangaza mechi za Young Africans, mechi za Young Africans akawa anatangaza Ghalibu Mzinga. Kulizishwa maneno mengi sana kwamba watu hawataki utangaze mechi za Young Africans, Baraka Mpenja, maneno yalikuwa mengi sana.
Nimefungiwa si
Ghalibu akabidhiwa kwa kipengele cha kutangaza mechi za Young Africans. Pengine kulikuwa na kitu gani ambacho kinaendelea? Tukaona mechi ya juzi ulitangaza hadi Engineer Hersi akakupa maua yako, Baraka Addison Mpenja. Kulikuwa kuna kitu gani kinaendelea?
hamna kitu kinachoendelea. Unajua watu bwana wanatunga tu story nyingine hazina tamana. Ratiba inapangwa na viongozi. Wao ndo wanaamua nani atangaze mechi gani kwa maslahi wanayojua wao. Kuna mechi kabisa wanasema hapa tunahitaji Mzinga. Hata mimi wakiniuliza, bwana hii mechi tukupe, ziko mechi nyingi, huyu bwana shahidi.
Yeah.
Nimewaambia hii mechi usinipangie mimi. Hii mechi mpe Mzinga. Na nasema hivyo kwa sababu naamini atafanya vizuri kuliko mimi. Kwa mfano inachezwa juzi, nimepangwa mechi ya Orlando Pirates na Belouizdad.
Orlando Pirates na Belouizdad.
Sawa, nitangazwe mechi. Nikamfuata wewe nikamwambia bwana nitoe, naomba unitoe hii mechi kwa sababu hii mechi siwezi kuitangaza vizuri. Hiyo mechi katangaza huyu jamaa. Mimi eneo ambalo nimewekeza sana ni kwenye local football. Ligi ya ndani. Na nilifanya hivyo makusudi kwa sababu naamini kwa akili yangu mimi siwezi kufanya vitu vingi kama Mzinga alivyochangamka. Mzinga kwanza age yake iko chini, lakini pia ndo kwanza ameanza kufanya hizi kazi, so ana energy kubwa, ametoka kusoma juzi tu. Kwa anaweza kufanya vitu vingi kwa ubora mkubwa. Mimi kuna vitu ili nikumbuke lazima niandike, lakini huyu ameshika, wewe ukimuuliza bwana wale Nkana mchezaji gani hodari size pale, huyu bwana atakutajia paka sifa. Mimi paka niandikie ni copy sikumbuki. Umri unasogea na kila kitu. Umeelewa? So kuna mechi mimi naikataa, hii siwezi kuifanya. Hii naweza kuifanya. Hii mpe Mzinga, hii mpe Injo, atafanya vizuri, hii mpe Ngoda. Hii naiweza, hii nipe mwenyewe nifanye. Kwa sababu mimi nikifanya vibaya kwenye mechi ni fedhea kubwa. Umeelewa? Lazima nilinde pia na jina kwamba
Kuna ukweli gani ambao unaendelea wewe na Simba, Baraka Mpenja? Ni kweli una mahaba kwamba na Simba watu wengi sana wanaanzisha kwamba
ukweli gani? Kwa nini siwe Yanga bwana? Wewe kwa nini wananipa Simba tu?
ndio maana mimi nikataka kujua leo hii.
Hao ni mawazo ya watu na huwezi kuzuia watu kuwaza juu yako. Unajua watu bwana, kuna muda wanabambikizia tu mambo. Sio kama wasema Yanga bwana.
Ghalibu.
Yanga wanampenda maskini ya Mungu.
Na ni kweli kuna ukweli kiasi gani? Ukweli hapo kwamba Ghalibu mapenzi na Young Africans eh?
Yuko Yanga.
Mapenzi kwa maana ya hebu nikwambie kitu kimoja. Niweke kitu clear. Sisi hatutoelezea interest zetu ya mapenzi ya timu zetu ambazo tuko nazo, hususan hizi za ndani, kwa sababu ya nature ya mpira wetu ulivyo. Kuna mtu Anahangaika kukujua wewe uko upande gani. Akishakujua tu ajue, aamue akuchukie au akupende.
Akupende.
Kwa hiyo anakutafuta akithibitisha kwamba wewe ni Simba kwa mfano, wewe ni Simba, yeye ni Yanga, umeisha.
Alafu ndo
Hakuna kitu utamwambia atakuelewa.
umeisha. Hata kama ni kweli.
Hata kama ni kweli.
Kwa hiyo hatusemi.
Kwa hiyo sisi hatuko tayari kusema.
Hata kama timu tunazo, hatusemi.
Timu unayo Mpenja na timu unayo Mpenja.
Ninayo.
Mimi timu na katika hizi Simba na Yanga.
Ninayo na mimi.
Sasa wewe inakuaje unakosa Simba na Yanga?
Ila sijatamka mahala popote. Kwa hiyo kila mtu abaki na hali yake. Kwani lazima nikwambie?
Mimi timu yangu namba 1 ni TP Mazembe.
Hiyo safi kabisa.
Ndio namba 1 TP Mazembe. Hapa Bongo ipo lakini namba 2.
Kuna timu inaweza kashinda nikaingia chooni nikapiga mkono namna hii.
Hapa Tanzania?
Ipo Tanzania, lakini sijawahi kutamka mahala.
Popote.
Hizo ni hisia za watu. Subirini ni staff. Mimi nikistaafu kama Chazi. Chazi alivyostaff ndo akasema Chazi Hilary. Na mimi nikistaff niiteni timu yako, nitawaambia jamani timu yangu ni hii.
Sawa, Gharib, Young Africa nataka
Na watu hawataamini.
Na watu hata amini. Unajua watu watashangaa kweli siku hiyo. Kwa sababu yawezekana wanachokifikiria sicho.
Sicho ya.
Unaweza wanaweza usiona mtu anasema mimi Simba. Unaweza ukashangaa na staff na kuambia mimi mwananchi, utasemaje hapo?
Nataka comment yenu kulingana na mchezo wa Young Africans.
Bwana ukate vizuri clip hii. Usije ukatafuta tu mimi mwananchi ukaiweka hiyo.
Of course. Nimekuelewa, nataka comment yenu wote wawili.
Nimeiweka hayo maneno ili ushinde sehemu ya kukata.
Bwana Mpenja, Young Africans na Simba wanaelekea katika michezo ya kimataifa. Nahitaji comment yenu nijue kuelekea.
Ndio.